Siga bwana akaingia Zanzibar hapa, analitamani dude lile pale.
Halo.
Eh?
Halo, yani nalitamani hapa, yani hapa nimemheshimu Babu Seif tu kwa sababu yeye ndo kanileta Zanzibar, lakini ningekuja mimi kama mimi, yani hapa mngesikia milio kwa sababu ndo midude yangu mimi, yani inanipagawisha vibaya sana.
Eh.
Kwa hiyo nikiangalia lile dude dali inanikumbusha maisha ya zamani sana, naona kama nikalipande vile.
Eh? Usio kantoroka wanangu, acha ujinga wewe.
Ah, mimi sikutoroki wewe, si ndio maana nakwambia kwa ajili ya heshima yako wewe na kutokana na wewe.
Ah, amwaminiki nyeweza kantoroka wanangu. Steven Siga weza kantoroka hapa mwanangu. Kakuta mwanangu, Steven Siga tutamtafuta tumuone.
Ah, halo, dude hili dude lingine.
Steven Siga bwana, tuko Zanzibar. Poa chao nakuja. Eh?
Ya, tuko Zanzibar, tuko live ndani ya Zanzibar. Kwa hiyo thank you very much, tumefika salama, Mwenyezi Mungu mkubwa. Zanzibar ni very nice na tuna enjoy a lot. Yani tumesafiri na usafiri, tumetumia masaa mangapi?
Nadhani 1 hour na kama na nusu hivi.
Ya, kitu kama lisali moja na nusu. Kwa hiyo dai bwana, big up sana ni Zenji Zanzibar.
Steven Siga wanasema ulijificha hapo ulipopanda meli kama ile.
Mimi kwenye meli kama ile ukishaingia hapa, unaona hapa mbele hizi kwenye haya machuacha kuna kuwaga na vyumba vile vya kwenda chini, yani ambapo yani kuna kuwaga na oil, yani kama store ya oil vinakwenda chini kabisa hadi ndipo.
Eh.
Unajua ule kule pale kutoka juu hadi chini ni usawa kama nusu kama mnazi hivi unaweza ukawa, au unaweza ukawa urefu kama kutoka kwenye ile haki ile bomba iliyoenda juu hadi iliyofika chini.
Eh. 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 Eh.
Kwa hiyo mimi ndo niliingia mule ndani na mwanangu kwenye wachi kabisa ile kule ile ambayo yani unaona ile ina operate kubebea mizigo ile, umeona?
Na alafu uliniambia ulikaa kwenye ile kule.
Ile kule ile nayo nilikaa kwa sababu mule nao ukipanda kuna ngazi ujue.
Pale juu pale ndo ulikaa pale.
Pale juu pale kwenye kile kibanda pale unaona pale kama kuna nani kifronti nani pale kuna kibanda pale pale nako tulikaa pale.
Yeah.
Lakini vile vile kama tulikaa na yule mtoto Juma Setebe mara ya kwanza wakati tunaenda zetu Argentina.
Wakati umeenda Argentina ndo
Ndo tulikaa pale, lakini sasa kwa bahati sio meli, lakini mfano wake ndio hivyo hivyo.
lakini sio meli hiyo sasa. Eh?
Mfano wake ndio hivyo hivyo. Yaani hapa ndio maana hili nilipoliangalia ili dude ili meli ili la. Bwana nikuache nini Babu Seif?
Ah! Oya jamaa, si akanikimbia Zanzibar, utabidi mweke chini ya ulinzi huyu.
Oya. Bwana
Anaweza akanikimbia maana meli Zanzibar zimekaa nje nje, tofauti na bara.
oh.
Eh? Wanangu hatari. Tuko live kama kawaida hapa na stendi yetu kama kawaida.
Yeah.
Steven Siga mwenyewe anatamani awe aingie kwenye ile dude lile.
Safi sana.
Eh? Kwa hiyo Steven Siga uliambia ushatembea na kamba kama ile pale.
Ile pale mimi kusema kweli ile kamba nilikuwaga nataka tu nitembee nayo, lakini ukweli kama ukweli sijawahi kutembea na kamba, ila isipokuwa mi timing yangu inakuwa kama timing shop, kama unavyojua michezo ya timing shop, na ndio timing zangu.
Ah. Ah. Yeah.
Mi always huwaga naangalia kwamba yule wachi anapojipindua maybe anaenda ndani kuchukua maji au anaenda kuchukua kikombe cha kahawa, na pale pale akifanya mistake, one mistake one goal, kama nilivyohadisia.
Eh? Endelea.
Kama nilivyohadisia kwamba yani jinsi ni upandaji wangu mimi meli, wache akifanya mistake na mimi hapo hapo yani sifanye makosa. Yani unaponipa mwanya Steven Siga, kwa kweli lazima ni mwage moto, kama ninavyosemaga mzee wa kumwaga moto na mwaga moto. Kwa hiyo mimi huwaga na timing ili niingie ndani ya meli, timing inakuwa kali na hisia kali, na sifanye vitu vya kubahatisha, kwa sababu vitu kama vile vinatupeleka mtoni. Si umeona kama leo tumeongea na wenzetu kutoka Germany ambao walikuwa na kundi kubwa sana, na Babu Seif wewe hujachukua foto zao juu, lakini ni marafiki zetu ambao yani kwa kweli mimi nimejihisi kama niko Germany vile vile, kwa sababu watoto wazuri, watoto wakali, rangi inang'aa, lakini wanaongea na Steven Siga,
Hujachukua. Alafu unaongea mpaka Kiswahili.
wanaongea pa Kiswahili na wao wamekuja Zanzibar. Babu Seif wameongea nao na mimi nimeongea nao. Yani kwa kweli imekuwa very very fantastic, imekuwa yani tours ambayo ya kibabe katika mwaka huu ambayo kwa kweli haijawahi kutokea.
Tunamaliza mwaka 2023.
Yani 2023 is very nice for us kwa sababu yani before hatujamaliza miaka kama tulivyomaliza mwaka huu, lakini tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile tuweze kufikisha kabisa mwaka ugeuke, lakini hata hivyo tuna matumaini kwamba Allah atatuwezesha tutavuka mwaka. Lakini katika safari yetu ya kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar, kwa kweli tumetisha, tumetisha.
Live mwanzo mwisho.
Yani live mwanzo mwisho, alafu unajua yani kwa kweli da, alo fantastic. Unajua niko na Babu Seif alafu Steven Siga naye, Sefu naye yuko na Siga. Just imagine kuna nini hapo? Kuna Van Damme, kuna Cyborg.
Niko. Toa kidole hicho, shika huko.
Ah, ndike huko eh.
Eh, hapa kuna kamera.
Ah, okay sasa.
Yo, hapa tunamwaga moto.
Yeah.
Tuko na Steven Siga, kipindi cha maisha ya ughaibuni, kipindi ambacho cha maisha ya ughaibuni. Tuko na Steven Siga, tuko ndani ya Zanzibar. Tumekuja kutalii kumaliza mwaka 2023.
Yeah.
Leo tuko kwenye tarehe 27.
27.
Leo tarehe 27 tumekuja Zanzibar kutalii kidogo.
Yeah.
Hatari. Tunamaliza mwaka kwa staili hii hapa na Steven Siga.
Yeah.
Hapo anakuambia tuko na mambo hatari.
Hebu vaa mawani kwanza nikuone wewe.
Aya.
Unatisha wewe mtu kuvaa mawani.
Hapo vipi?
Hapo poa. Hebu ambie tena maneno mawili matatu hapo.
Steven Siga. Oshi Mpumalanga mwenyewe.
Saluti ya.
Cheisana, au sio?
Halo, paga misa.
Paga misa.
Yaani haya ni mambo ya BAB SEIF. Bab underscore Sef.
Tuko ndani ya Zanzibar, inshallah tuonane baadaye kwenye pale napaita Forodhani.
Yeah, Forodhani.
Pale napaita Forodhani, tutakutana baadaye Forodhani inshallah.
Okay.
Sasa hivi tumeshuka meli, watu wamebakia wachache. Tunashuka ndani ya meli na meli kama unaona ile pale tunataka tulipande lile pale lile.
Ili hapa hili.
Hatari.
Linaitwa Songa Line hilo. Songa Line, unyama mwingi, unyama mkali, dude linakwenda mbali.
Chukua mabegi ndio yetu.
Tuchukue mabegi yetu.
So tunashuka hivi. Tunashuka tunakwenda zetu.
Yeah.
Ile pale anasema welcome to Zanzibar.
Welcome to Zanzibar.
Karibu Zanzibar. Karibu Zanzibar. Steve, shuka chini hapo Steve. Anza kushuka. Oya, basi kama hizo kirangirangi hizo sio?
Hizo ndo za kijita zile kama nakuhadithia kama hizo.
Zanzibar. Tuko na Steven Siga ndani ya Zanzibar. Siga na mwaga moto.
Nice to be Zanzibar na tumekuja ni katika shughuli maalum kama unavyofahamu, Babu Seif brand yake inatakiwa iwe kubwa. Wadhamini, angalieni jinsi anavyojitahidi Babu Seif. Amenipa tours ya kwanza ambayo ni gift, yani ni gift kubwa sana kwangu mimi, kwa mtu kama Babu Seif kunitoa out of Dar es Salaam to Zanzibar.
Sauti kidogo.
Kwa hiyo hapa tumefika Zanzibar na katika ardhi hii Steven Siga hakuwahi kufika hata siku moja, lakini kwa uwezo wa Allah nimefika. Lakini vile bila kumsahau mdhamini mkubwa ambaye ni Babu Seif. Amenitoa ndani ya Dar es Salaam, amenileta Zanzibar. Kwa kweli ni enjoy, big enjoyment.
Tuko Zanzibar.
Yeah.
Tukutane baadaye Foro.